Vitu hivyo ni vipi? Kitu cha kwanza, ukomo wa wanachama ufutwe. Wao waliweka ukomo wa wanachama mwisho wa wanachama 50,000, na mimi ndo mtu wa kwanza kuongea na ndo kilichonitia jela. Nimekaa siku 4 Central pale. Ukomo wa wanachama 50,000. Simba ina mashabiki zaidi ya milioni 20. Leo unaambia tu wanachama mwisho 50,000. Na wanachama ni pesa. Kwa nini uitaki hii pesa? Tafsiri yake, tukishakuwa na pesa nyingi, maana yake yeye tutamdharau. Yale magoti magoti kama wanavyotaka ndugu zetu wa Hindi yatakuwa hayapo. Sijui mmeelewa hapo? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni ukomo wa wanachama. Kwanza uondolewe, wanachama wapya wasajiliwe ndani ya Simba. Serikali inaagiza hiyo through BMT. Kitu cha pili, mwenyekiti wa bodi atoke upande wa asilimia 51, ndo wenye nini? Wenye hisa nyingi. Hivi kama mwenyekiti wa bodi kama angekuwa Mangungu, haya yote angekuwepo, tungekuwa tunapiga kelele?
Asingekuwepo, tungepepea mno.
Hilo nalo hataki. Cha tatu, serikali imeagiza ili kusiwe katika hali ya kumtegemea mtu na mtu kuilingia klabu, klabu isipotee, lazima wawekezaji wawe wangapi? Ili kuondoa nguvu, kwa sababu 51 na 49 bado vinakaribiana. Sisi watu wa hesabu tuliosoma science, approximation hapa 50 to 50 hapa. Au nyewe mnasemaje? 50 to 50. Ili kuondoa hili, hawa 49 wanatakiwa wagawanywe wawe watu watatu. Huyu 12 point something, huyu 12 point something, huyu 12 point something. Nguvu inapungua, kwa hiyo 51 inakuwa ina nguvu. Huyu bwana hataki. Akataka kuleta mashirika yake anaoyajua yeye, anakuambia kwamba hawa ndio watakuwa wawekezaji wenzangu, lakini jina la kampuni bado ni lile lile Metri. Leo unapozungumzia Mo Cola, ni kiwanda, lakini ukiingia iko ndani ya Metri. Unapozungumzia sijui sabuni ya Mshindi iko ndani ya Metri. Unapozungumzia chochote utakachozungumzia cha Mo viko ndani ya Metri, ndio kampuni mama. Serikali imekataa hiyo. Tuliwalaumu sana watu wa nini? Wa FCC, Fair Competition Committee. Serikali ina macho marefu na ndio maana imeunda hivi vyombo kwa ajili ya kusimamia haki za watu katika masuala ya uwekezaji. Tukawa tunawalaumu wale jamaa walivyozuia ule uwekezaji. Kumbe maskini ya Mungu wanasimamia maslahi ya Simba. Nayo akagoma. Ndio maana kipindi kile cha uchaguzi wakatengenezwa watu, yakatengenezwa makundi kwenda kupiga kelele ule uchaguzi, ule mkutano uishie njiani ili haya mambo matatu yasifanye nini? Yasipite. Kwa uelewa mdogo sasa wa wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, kweli bado tunaendelea kumwimba nani? Kumwimba Mo. Lakini boss kila siku yeye anapiga kelele, yeye anapata hasara tu. Jamani, niwafundishe kitu. Faida ziko za aina mbili, kuna direct na indirect profit. Direct profit, mic hii nainunua shilingi 50,000 na iuze 60,000, hapa faida yangu 10,000. Indirect profit, hii mic wewe unaona idharau wewe. Sometimes nyewe mnazisahau mpaka kwenye matawi yetu mnaziacha. Lakini hii ndio inaendesha maisha yako wewe, hiyo indirect kupitia hii mic. Leo unapozungumzia kukua kwa Mo Dewji na kampuni zao ni Simba. Sio lazima upate eti Simba ingize milioni 50, wewe ikupe milioni 20, Simba ibakie na 30. No. Umepata marriage ya wana Simba. Hakuna mwana Simba asiyejua kwamba ukinywa Mo Extra kuna madhara unayapata. Lakini leo unakuta mtu tunakunywa mpaka 4 kwa siku. Yaani pale imeandikwa usinywe zaidi ya 2, lakini nakunywa 4. Lakini what I know, I'm going to support my boss. Silali mie bila kunywa Mo Extra. Nikitaka kufanya tendo na mke wangu lazima ninywe Mo Extra. Hii yote tunajua tunamsupport nani? Bosi. Lakini mwisho wa siku yeye anakuambia anapata hasara. Hivi Mo wa 2014 kurudi huko nyuma na Mo wa sasa hivi 14 kuja huku mpaka hapa tulipofika wanafanana? Kabla ya uwekezaji Mo alikuwa anamiliki trilioni 4 kushuka chini. Sasa hivi anamiliki trilioni 8 na upumbavu. Lakini progression yote ameipata kupitia nini? Simba Sports Club. Na sio yeye, hata ukienda kwa GSM, mtafute GSM kabla hajaingia Yanga, alafu mtafute GSM wakati uko Yanga. Wanafanana? Hivi vilabu vina watu. Watu wanashindana. Mtu wa Yanga, mimi nikimwona mtu wa Yanga kashika maji ya GSM, mimi natafuta maji ya nini?
Ya maisha au maji ya nini? Ya masafi. Ndio tunavyoishi sasa hivi, na tunapiga propaganda zote ili vitu vya bosi wetu vitembee. Umechapishwa mpaka unga, unga umeandikwa Simba ngano. Watu tunanunua unga wa bosi wetu. Kuna unga wa Azam, kuna unga wa Azania, lakini tunatafuta unga wa Mo ulipo ili kumsupport nani bosi. Wewe unasemaje unapata hasara? Na kama kuna hasara si uache. Uliimiliki Singida. Singida ndio timu yako ya kwanza kuimiliki, ilikuwa ya kwako, mali yako. Mbona kaiacha? Singida ipo. Alimiliki African Lion, mbona kaiacha? Kwa nini Simba tu wewe unapata hasara unang'ang'ania tu ku Simba? Kama timu inakutia hasara tuachie timu yetu.